Sisi tunakariri, we kopi. Na hii kinachokuponza ni domo domo na kushabikia shabikia sana mzee Mbegu, hii mambo ya siasa. Na usipoangalia kampeni zenu, mimi nikisimama hey, ampati kitu.
Imara.
Ha?
Ampati kitu.
We nani?
Mimi nani?
Una nini?
Umenisahau. Umenisahau vizuri.
Hamwezi kutoboa kenge wewe.
Nyinyi.
Umenisahau. Ulikuja wapi? Kumbe mwenyekiti ulikuja wapi? Ah, sema tu kiutaratibu kabla sijapaniki, maana kipaniki mimi nakurupuka.
Amesahau miti.
Sawa. Sema tu ulikuja wapi?
Cheu, ndugu
Ndio.
Ulikuja wapi?
yangu Cheu, hivi wewe kwa kujiangalia wewe, hata sisi wenyewe tunaangalia faida. Wewe unafikiri kwamba mimi naweza nikamtelekeza mzee Mbegu nikaandamana na wewe?
Aha.
Wewe una brand gani?
Sikiliza. Sikiliza.
Una ushawishi upi?
Mbegu wewe zinaonekana zimeshakutawala kwenye huo mwili, yani hapo
Mimi wewe.
Nyinyi kwanza nishawashtukia.
ulipo umekuwa mlevi na hizo mbegu kenge wewe.
Sikiliza.
Nyinyi ukifika wakati wa uchaguzi, nyinyi mnakula pote pote.
Ameshakuwa
Ala.
Kwangu mnakuja mnakula. Mkienda kwa mpinzani wangu mnakula.
Sasa sikia. Sasa nakwambia kitu hichi.
Kwa hiyo mimi nishawastukia.
Nakwambia kitu hichi.
kwenda kenge wewe.
Kwako nitakula, kwa mpinzani wako nitakula, lakini nyota mpiti. Tuondoke.
Kwangu uli chochote.
Unabisha.
Bora nikajishikilia mimi na mzee Mbegu wangu.
Unabisha.
Yule
Unabisha, shika hii.
Umeona?
ana brand.
Shika hii.
Linasema mbegu yake kenge.
Nishika ni
Umeshika hii.
Wewe
hata mkoni naweka.
Kwa hapo tu kawaida, sijaikalia chini hiyo.
Hata mkoni naweka. Haya.
Ah, nipe.
Fanya unachofanya.
Nipe. Ah, mimi nikufanya nini?
Nakurudishia.
Mzee Mbegu ndo atakufanya wewe, sio mimi.
Kwani shida ni nini?
rudisha tasbihi kenge maji wewe.
Mzee Mbegu ndo atakufanya wewe, sio mimi. Umesikia? Na kitu kingine nikwambie, labda nikukumbushe.
Mwelekezi.
Maki kichwani kwako wewe makini. Na katika uchaguzi, katika mradi kama umekihusisha katika mradi kama huu, kitachotokea msiniombe, yani msiniombe msamaha wala msinichukie.
Hamna kitu, kuna mbegu tu.
Sawa? Siwezi nikazitoa kucha zangu mbele za umati wa watu, nazitoa kisiri.
Alafu ndo mtajua ni wewe kenge.
Siwezi kutoa kucha zangu mbele za umati wa watu, nazitoa kisiri.
Nyinyi hamnibabaishi chochote.
Kwani unaniweza sana, unajita na kubwenga wewe, alafu ukamfuata huyo mzee wako mzee Mbegu.
Achana naye. Huyo
Nini wewe?
umeona sasa?
Nini?
Nyanyuka. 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 Acha nyanyuka chana naye.
Si unaona? Si unaona?
Wewe unafikiri mimi
Nyanyuka chana naye.
Unaona?
nilienda huko
Ngoja.
Naona.
sisi tushapiga
Mtani sikiza.
Niachie.
judo,
Mtani sikiza mimi.
Niachie.
Ngoja nyanyuka.
taekwondo, kwenda Shaolin Temple kule
Naua mtu.
Nyanyuka.
Kwa sababu kalikuta mimi na njaa.
mikushangaa magorofa.
Kalikuta mimi na njaa.
Nitakuvunja wewe.
Wewe sikashiba.
Wewe umeshiba.
Sasa umeshiba. Alafu wewe huyo sikiliza, anatazama. Kwa sababu mwenyekiti kumpiga mbele ya umma za watu unapoangalia ni kesi. Tunachojivunia. Huyo dada ndogo. Kuna mtoto unamkalia chini huyo.
Unampulia
Huyo chini namkalia.
wewe bwege uniwezi.
Huyo asingefika hapa kwa sababu ya mimi.
Wewe kenge uniwezi kwa sababu
Tuondoke.
Nisikilize wewe. Hapa tumegombana sisi, lakini
umenikuta na njaa.
Tuondoke.
kesho tuwai, biashara iko pale pale.
Tuondoke mtaa.
Sawa?
Naomba utokomeni kamwe.
Sikiliza. Huyo mtoto mdogo. Huyo kazi yake ndogo. Kumkalia chini tu.
Kwa hiyo kesho tujitahidi tuwai.
Wewe wai na nani kenge maji wewe?
Mimi nakwambia vipi? Nikisema ni vimbe kabisa.
Kawai na ndugu yako.
Ni vimbe.
Umemwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo unayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwozesha mwanao, kwa nini atemi atamate? Eti apeleke moto tena apate watoto, asipofanya hivyo itakuwa changamoto. Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu. Ah.
Binti ya habari. Mbona mrembo kama wewe jioni hii unabubujikwa machozi, kimekukuta nini?
Mzee, mimi hapa sina pa kwenda.
Huna pa kwenda, si uende kwenu?
Nilikuwa naishi na bwanangu na amenifukuza.
Toba, toba. Hivi watu wana roho gani? Jioni kama hii wakati wa baridi unafukuza mrembo kama wewe. Amelagwa. Amelagwa. Kwanza pole. Pole tena.
Asante.
Yaani nakwambia mpaka sasa hivi mimi mwenyewe hapa nalia, sema huyaoni machozi yanadondokea humu ndani. Yaani sasa hivi nikitoka hapa nikifika huko lazima nikojoe machozi, maana yamedondokea ndani kwa ndani. Sasa unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi sina pa kwenda, sina ndugu yoyote hapa mjini, niko peke yangu.
Toba, toba. Hii ndio unasikia nikikuacha lazima ubakwe. Kwa uzuri wako utabakwa. Unaitwa nani?
Naitwa Salmada.
Salmada. Ala, mi mwenzio naitwa mzee Hadi mpaka na jina langu nalisahau, umenihuzunisha wewe. Naitwa Bini Maokoto, sijui unanielewa. Sasa kupitia hilo umenigusa kwenye moyo, kwenye uvungu wa moyo, mpaka sasa hivi nasikia moyo unanichonyota. Nimeamua nikusaidie. Unaionaje hiyo? Usijisikie mpweke, usijisikie eti wewe ni ex wa mtu. Mimi naamua nikusaidie, haya maisha ni kusaidiana. Naweza nikakufaa leo, kesho ukanifaa mimi. Unaionaje hiyo? Sawa. Sasa nisikilize vizuri, kwa moyo mkunjufu kabisa mimi nakusaidia. Sawa. Pale kwangu kuna kitanda cha 6 kwa 6, utaenda kujiagalula ili kutuliza stress. Kile kitanda utakilalia wewe, alafu utakula chipsi kuku mwezi mzima au baga ili kutoa stress. Unachagua kipi kati ya chipsi na kuku?
Yaani mzee, hata ugali kila siku nakula.
Hapana, huwezi kula ugali, utaota unakimbizwa. Mrembo kama wewe. Sikia, chagua kati ya chipsi au baga, kipi?
Chochote utachonipa mimi nitakula mzee. Kikubwa naomba unisaidie.
Kutoka kwenye uvungu wa moyo nakusaidia. Follow me.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, oh, mzee Mbegu. Ah.
Hey, mbona apeleki moto?
Apeleki moto?
Hey, mbona alijemba?
Ovyo.
Ya nyoko.
Hivi nyinyi maisha yangu yanahusu nini?
Kwa maisha gani ulikuwa nayo?
Maisha yangu mimi na familia yangu nyinyi yanahusu nini? Eh? Hamna kazi za kufanya eh? Mmekaa sasa. Mnaanza kunijadili sasa Zawadi, si ndio? Naona sasa mnataka kuniingia mpaka undani, si ndio? Eh?
Tukufuatilia una nini bwana wewe? Ah. Chefu.
Epo.
Ndiyo ndo mimi.
Shani.
My name.
Tausi.
Jina langu.
Nyinyi mnajionaje sasa? Mnajikuta nani sasa?
Maqueen wa mtaa.
Au mnahisi naogopa? Kwa taarifa yenu, siwaogopi kivyovyote wala kilolote. Sijui mnanielewa? Eh?
Mtoto ana adabu huyu.
Wewe unapoongea na watu wazima na unapoongea na wazazi wako jaribu kuwa na heshima. Sawa dogo? Unaongea na mama zako.
Kwa mzazi gani hasa hapa?
Ha.
Mama yako alikopo hujui?
Suni nitakuwa mamako mzazi.
Shoga zalau, mbwiga hana kuzalau.
Mjalana mpalamia mabwana. Ahela upo duniani unatafuta ukauze ufuta.
Bado hujasema na utasema
Una haya wewe? Sikiza nikwambie. Una hadhi ya kuwa mama yangu na siwezi kukuita mama abadani asirani. Upo?
mpaka useme.
Sijui unanielewa? Uwa utamu unaotoka kwa babangu ni kwa shobo zako. Alafu yule ni mwanaume, hadhaririki. Unayejizalilisha ni wewe, mtoto mdogo, ububu wa shingo huja kutoka, lakini bado unapalamia palamia wazee tu nyo mpaka wakufia kifuani.
Sasa kwa taarifa yako,
Huna jeuli, sijui unanielewa? Huna jeuli ya kuwa mamangu mimi wewe. Wewe ulopaukiana wewe, ulokondeana ukae mamangu mimi. Labda kwa hizo dawa zako zinazokufanya umvutie babangu, lakini si kivingine. Upo mtimkavu wewe.
Halafu sikia, usipende kumdharau mtu kwa muonekano, usipende kumdharau mtu kwa kuwa umemzoea au unamfahamu. Sijui unatuelewa eh? Huyo baba yako level hizi afui dafu.
Sasa sikiza nikwambieni, mie ndo Zawadi. Mimi nimeolewa, mwenzenu namilikiwa, nipo ndani ya ndoa. Haya nyinyi wenzenu makapuku, ndoa zenu ziko au bado mnadandadanda kama yange yange? Au bado tu mnakurupuka kwa wanaume za watu, mnajiita wanawake, unajiita malaya, unaenda kwa bwana umevaa chupi nyeusi, uwe malaya yako hiyo. Eh? Unajiita mwanamke unadangana mume wa mtu.
Sikia wewe, tukisema wote tuolewe, atakaye chiti nani?
Atakayeishi na waume za watu ni nani? Sikiliza, hakuna kitamu kama cha mtu bibi, upo. Na hatuhitaji ndoa kwa sababu hatuhitaji kufugwa.
Mwambie huyo.
Kitu gani kaka kwa midoli saa 12 uendani, tuache tujilimbwase na waume za watu. Na huyo baba yako fashion anazozitaka ni hizi, na anachotafuta ni hapa tu.
Wewe.
Upo nyonyo, kimbaumbau mwiko pilau wewe.
Umemwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo unayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwozesha mwanao, kwa nini atemi atamate? Eti apeleke moto tena apate watoto, asipofanya hivyo itakuwa changamoto.